Tresor alisimama katikati ya chumba, jasho likimtiririka licha ya upepo mwanana wa usiku wa Dar es Salaam. Macho ya Mama Sonia yalikuwa yamejaa mamlaka na wivu, huku macho ya Sonia yakijaa ujasiri na hamu ya ujana. "Tresor, chagua sasa hivi." Mama Sonia alifoka, akivuta kanga yake kifuani. "Ni mimi niliyekupa chumba au ni huyu binti anayetaka kukupeleka kombo?" Tresor alishusha pumzi ndefu. Alijua akimchagua mmoja amemepoteza mwingine. Lakini akili yake ilikumbuka ushauri wa rafiki yake Omar, kula kote kote. Aliamua kucheza karata ya mwisho, karata ya hatari iliyopelekea jina la simulizi hii, Chomeka Yote. Maamuzi ya Tresor. "Mama Sonia," Tresor alianza kwa sauti ya upole na ya mamlaka. "Wewe ni mwanamke uliyekomaa na unajua maana ya raha. Na wewe Sonia, una damu changa na unajua jinsi ya kunisisimua." Aliwashika wote wawili mikono, mkono wa kulia wa mama na wa kushoto wa binti. "Kwa nini tugombane? Nyumba hii ina siri na siri hii ibaki humu ndani. Hakuna haja ya kufukuzana wala kuchukiana. Kama wote mnanitaka, basi mimi niko hapa kwa ajili yenu nyote wawili." Mama Sonia na Sonia walitazamana. Kwa dakika chache, ukimya ulitawala. Hasira ilianza kuyeyuka na nafasi yake kuchukuliwa na hamu iliyochanganyika na aibu. "Unamaanisha nini, Tresor?" Sonia aliuliza kwa sauti ya chini. "Namaanisha hakuna haja ya kuchagua. Usiku huu tunamaliza tofauti zetu hapa hapa," Tresor alijibu huku akimvuta Mama Sonia upande mmoja na Sonia upande mwingine. Kilichofuata usiku ule kilikuwa ni tukio ambalo kijiji cha Dar hakijawahi kusikia. Tresor, dume la mbegu, alionyesha kwa nini anaitwa Tresor. Alimshughulikia Mama Sonia kwa heshima na ufundi wa mtu mzima, kisha akamgeukia Sonia kwa kasi na nguvu za ujana. Wote wawili, mama na binti, walijikuta wakishirikiana kumpa Tresor raha ambayo hajawahi kuipata. Ugomvi uliisha na badala yake kukawa na miguno ya pamoja. Katika kilele cha raha, Tresor alitimiza ahadi yake ya kuchomeka yote kwa kila mmoja, akawaacha wote wakiwa wamechoka na kulegea kwa furaha. Asubuhi mpya kulipopambazuka, hali ya nyumba ilibadilika. Hakukuwa na wivu tena. Mama Sonia alipika kifungua kinywa cha nguvu na Sonia alimsaidia mama yake kwa tabasamu. Tresor alitoka chumbani kwake akiwa amevaa vizuri tayari kwa kazi, akajihisi kama mfalme ndani ya nyumba ile. Walikubaliana siri hiyo isitoke nje ya milango ya nyumba ile. Majirani walibaki wakishangaa kuona jinsi Mama Sonia na binti yake walivyokuwa na amani na mpangaji wao mtanashati. Tresor alijifunza kuwa wakati mwingine suluhisho la vita ya wanawake wawili wanaokutaka si kukimbia, bali ni kuwapa kile wanachokihitaji kwa usawa. Alibaki kuishi hapo kama mume wa siri wa nyumba ile, huku akifurahia matunda ya mama na binti kwa zamu. Sonia alibaki akimnong'oneza kila akipita karibu yake. "Tresor, usisahau, chomeka yote." Na hapo ndipo tunafika tamati ya simulizi yetu ya kusisimua. Tresor amefanikiwa kupita kwenye tundu la sindano, akizituliza hasira za Mama Sonia na kiu ya binti yake, Sonia. Lakini jiulize, ni mpaka lini siri hii itabaki ndani ya kuta nne za nyumba ile? Je, upendo huu wa kushirikiana utadumu au ni bomu linalosubiri kulipuka wakati wowote? Dunia ina mambo mengi na kila nyumba ina siri yake. Tresor amechagua kubaki, lakini wewe msikilizaji, ungefanya nini ungekuwa kwenye nafasi yake? Kama umependezwa na ufundi huu wa simulizi na unataka kuendelea kupata visa vingine vya kusisimua, vya kufundisha na kuburudisha kama hiki, bofya kengele ya taarifa, notification bell, ili usipitwe na chochote. Drop comment yako hapo chini, tuambie, kati ya Mama Sonia na Sonia, nani alikuwa mkali zaidi? Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Hapa ni Book Story, mahali ambapo hadithi zinaishi. Tukutane katika simulizi ijayo. Heri ya usiku.